Tumeandaa tamasha la Twenzetu kwa Yesu. Huu ni mwaka wa 9 tunaandaa tamasha la Twenzetu kwa Yesu linaloandaliwa chini ya KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani inayoongozwa na Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, ndio mwenye tamasha hili kubwa la vijana la Twenzetu kwa Yesu kwa mwaka na 2022. Mwaka huu tamasha hili litafanyika pale uwanja wa Uhuru kuanzia saa 12 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Tunaalika vijana wote wa Kitanzania, hatujali dini wala kabila, watu wote, vijana yote ambaye anajua ni kijana wa Kitanzania tunamkaribisha uwanja wa Uhuru. Na kule uwanja wa Uhuru kutakuwa na waimbaji mbalimbali watakaoimba, nao wataimba, watasifu, wataabudu. Na tutakuwa na wanenaji, wanenaji watakaozungumza na vijana. Watazungumza na vijana kuhusu maisha yao, wabadilishe maisha yao kutoka wa zamani kuwa wa sasa. Na slogan yetu kwa mwaka huu ni wa zamani si wa sasa. Kwa mantiki hiyo, vijana hawa tutazungumza nao mambo mengi, tutazungumza mambo ya kimahusiano, tutazungumza nao mambo ya kuacha uvivu, tutazungumza nao mambo ya kuacha ulevi, tutazungumza nao mambo ya kuwa vijana bora wa Kitanzania wanaweza kujitegemea wenyewe, wanaweza kuishi wenyewe, wanaweza kutafuta biashara wenyewe, wanaweza kufanya biashara wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa kazi kubwa tutakayofanya pale uwanja wa Uhuru, kubadilisha maisha ya kijana ya Mtanzania kutoka mambo mabaya ya zamani kuwa na mambo ya sasa ya kisasa mazuri. Kwa hiyo tiketi tunaziuza na vijana hao wataingia kwa tiketi zao. Tunawaalika wazazi kununulia vijana wa tiketi vijana hao kwa shilingi 5,000 5,000. Zinapatikana maeneo mbalimbali. Ukipita barabara ya Mbezi Beach pale Mbezi KKKT utapata tiketi. Ukipita barabara ya Kimara pale Kimara KKKT utapata tiketi. Ukiwa maeneo ya Posta utapata Posta tiketi. Ukiwa maeneo ya Kariakoo utapata pale KKKT Kariakoo tiketi. Ukiwa maeneo ya Mbagala utapata pale KKKT Mbagala. Tiketi zote zinapatikana. Tunakaribisha watu wote, vijana, watoto, watu wazima, tunawaalika ili wamwabudu Mungu wao katika roho na kweli. Na zaidi ya hivyo watapata pia vya kimwili na vya kiroho. Kutakuwa na vyakula, kutakuwa na vinywaji. Kwa tunaalika watu wote wahudhurie kwenye tamasha hili kubwa la vijana kwa mwaka 2022. Sisi tunasema twenzetu kwa Yesu. Yaani yoyote yule twende zetu, yoyote kijana yule twende zetu, tukabadilishe maadili ya kijana. Waimbaji watakuwa kuwepo ni wengi. Kutakuwa na waimbaji kutoka South Africa, kutakuwa na binti anaitwa Zaza kutoka South Africa, kutakuwa na waimbaji wa hapa nchini, tutakuwa na Mlimbwende huyu mwimbaji maarufu Rose Muhando, tutakuwa na vijana wanaitwa Hyper Squad, tutakuwa na vijana ambao wengine wanaitwa kijana mwingine anaitwa Komando wa Yesu, huyu ni ya Mungu Mengi. Tutakuwa na vijana wa AIC Chang'ombe, tutakuwa na Survivor Choir wa Efata Moravian, tutakuwa na Essence of Worship, tutakuwa na praise team za KKKT, tutakuwa na kwaya mbalimbali za KKKT ambazo tumezichuja kwa kiwango za hali ya juu. Kutakuwa na Vituka, kutakuwa na Mbezi Beach, kutakuwa na Kitunda Relini, kutakuwa na Mabibo Farasi, kutakuwa na Uinjilisti Haleluya wa Mbezi Beach hawa nishasema, kutakuwa na vijana wa Kinyamwezi na huyu Zaza Moketi kutoka Afrika Kusini. Kutakuwa pia na wanenaji. Mnenaji wa kwanza tutakuwa na mnenaji huyu ni Agrey Mwandi, alikuwa mkuu wa mkoa mstaafu wa Tabora. Atakuwa msemaji wa vijana, atanyosha vijana pale, mnamjua ananyosha maadili ya vijana. Tutakuwa pia na mchungaji Deogratias Msanya wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini, naye atakuwa ni msemaji wa tamasha la vijana kwa siku hiyo. Kwa hiyo tunawaalika watu wote, vijana wote wa nchi hii kuhudhuria kwenye tamasha hili kubwa lililoandaliwa na KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunabadilisha maisha ya vijana. Kwa ya namna hii imeandikwa Twenzetu kwa Yesu 2022. Vijana wengi tunawahamasisha wavae t-shirt za namna hii, na Madam Redempta unayo ya kwako.
Ndiyo nayo.
Na vijana wengi watakuwa namna hii, sio aina hii tu, hata wale wa aina hii wapo watakaovaa za aina hii zipo, na nyeupe pia zipo. Twenzetu kwa Yesu 2022, umeona eh? Kwa hiyo ni imetengenezwa vizuri kwa embroidered nzuri sana. Twenzetu kwa Yesu 2022, na ndio vijana watakavyovaa, waje uwanjani wamevaa t-shirt zao na jeans.
Ni mtoko wa ukweli.
Madam Redempta Bakari Nyaonge, meneja wa uwanja wa Uhuru. Kama alivyokuwa amesema mkurugenzi hapa, sisi kwa upande wa uwanja tumejiandaa vizuri sana katika hili tamasha la Twenzetu kwa Yesu. Tunawatoa hofu kabisa wazazi. Upande wa ulinzi, ulinzi umekamilika kama alivyokuwa amesema. Tutakuwa na askari polisi karibu 150. Tutakuwa pia na askari wa SUMA JKT pamoja na askari wa intelijensia. Kwa hiyo kwa upande wa ulinzi tunatoa hofu wazazi pamoja na ushirikiano wa Upendo Media pia kwenye upande wa ulinzi. Kwa kila mageti atakuwa na ulinzi wa kutosha. Kama alivyokuwa amesema mkurugenzi, tutafungua mageti manne makubwa ambayo yanatokea Indoor Stadium. Na kule Indoor Stadium kuna open space nzuri sana kwa ajili ya parking. Kwa parking haina shida, na tutakuwa pia na vijana wa SUMA JKT kwa ajili ya ulinzi wa magari ya pale. Kwa hiyo upande wa parking na nini hakuna shida yoyote. Na katika kila geti, hayo mageti makubwa manne, tutafungua yote ambayo ni mageti makubwa ya kuingiza grupu kubwa la watu. Na katika hapo pia kutakuwa na ulinzi na usalama. Polisi watakuwepo pale, SUMA watakuwepo pale, na pia pati ya Upendo Media watakuwepo pale katika entrance. Kwa hiyo tunawatoa hofu kabisa wazazi kwamba siku hiyo, pamoja na kwamba ni tukio ambalo itakuwa na Simba na Yanga, lakini hivi ni viwanja viwili tofauti na shughuli zitaenda kwa muda tofauti. Tunapokuwa tumefunga sisi Upendo Media, ndo mpira unaenda kuanza kule. Kwa hiyo hakutakuwa na mwingiliano wowote. Na tumetofautisha entrance kwa makusudi tu kwamba watu wa mipira wanakuwa mbele ya uwanja, sisi tutafanyia nyuma ya uwanja ambao ni Indoor Stadium. Kwa hiyo tunawatoa hofu wazazi, na hili tukio limekuwa likienda vizuri kila mwaka. Uwanja wa Uhuru na Taifa na uwanja wa Benjamin Mkapa tuna uwezo wa kuhold pia matukio mawili kwa wakati tofauti tofauti au the same time. Kwa hiyo huo uwezo tunao wa kufanya hivyo. Tunawatoa hofu wazazi kwa sababu ya ulinzi na usalama wote tumekamilisha. Lingine, maandalizi ya usafi na kila kitu na ulinzi kwa ajili ya watoto upo. Mageti, baada ya muda mageti tutafunga ili kuwahold watoto ndani kwa ajili ya ile security, wasichanganyike na hawa watu wa mipira. Na kama alivyokuwa amesema CEO, baada ya tukio tutakuwa na ulinzi mzuri kwa ajili ya kuwatoa watoto kwa usalama uwanjani.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.